Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi, Mfalme Daudi hakukata tamaa, akamwandalia mazingira mtoto wake ili aje kuijenga nyumba ya Mungu. Pamoja na kwamba Daudi hakujenga nyumba ya Mungu, lakini alishiriki kuanzia A mpaka Z kwenda kuijenga nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, nakutangazia wewe, nakutangazia wewe kijana, nakutangazia wewe mama, nakutangazia wewe baba, amka uende ukajenge nyumba ya Mungu. Kama ulikuwa hujui, ukishiriki kujenga nyumba ya Mungu, ndugu yangu, wewe ni Selemani. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni Selemani. Ukijenga nyumba ya Mungu, Mungu anatukuzwa mle, na kwenye hilo jengo Mungu anafurahia. Tukisoma katika kitabu cha Hagai, yote yanazungumza kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Wana wa Mungu tunaambiwa twende tukaijenge nyumba ya Mungu. Wewe pambana vyovyote utakavyoweza, lakini hakikisha kuhusu ujenzi wa nyumba ya Mungu, shiriki. Watumishi wa Mungu, tutakapomaliza kuijenga hii nyumba ya Mungu katika hili kanisa la Kilulu, mtaniambia mkontolelee simu kasimona mwalo hayagayanghana, kasimona chapati hayagayanghana, ndoa zitakuwa nyingi mle. Bwana Yesu asifiwe. Kazi, vijana wetu ambao hawana kazi zitazalishwa mle. Bwana Yesu asifiwe.